Sasa kwenye sheria kuna mambo mawili. Sheria imegawanyika katika sehemu mbili. Sehemu ya kwanza tunaita ni substantive, sehemu ya pili ni procedural. Substantive hii ni sheria ambayo inakupa wewe haki. Kwa kila mtu ana haki, lakini kuna namna ya kuiendea hiyo haki yako uipate. Sasa hiyo namna ya kuiendea haki uipate ndio tunaita ni procedure au ni taratibu. Sasa sisi sio kwamba tumerudi nyuma, na kama kuna anayefikiri tumekata tamaa asubiri. Sisi ndo wapiga kinubi, wao watacheza mziki, si ndio? Sasa sisi hatujakata tamaa. Tulichokifanya ni kwamba tunataka tufuate kila utaratibu. Umeshanielewa? Vita tulionayo kwa sasa ni tuseme labda ni vita ya mapanga. Haijafika mahali pa kutoa bunduki. Kwa hiyo tulikuwa tunataka tutoe bunduki mahali ambapo tulikuwa tunatakiwa tutoe panga. Sasa hivi tunachokifanya ni kwamba tumerudi kama nilivyosema awali, kwanza kuwasilisha vile vingine ambavyo tumeviona. Na nadhani hata nyie nawapa task na umma kwa ujumla ukapitie, utagundua kwamba wale ambao wanatarajiwa kupiga kura uchaguzi wa Agosti mwaka huu wengi sana pale hawaqualify. Na kimsingi ziko barua ambazo tayari ziko kwenye mchakato za kumuomba msajili awafute uongozi kwa mamlaka yaliyoko chini ya kanuni za Baraza la Michezo zinazosimamia vyama vya michezo Tanzania. Kwa hiyo asitokee mtu yoyote, ama wale ambao wanafikiri sisi tuna mrengo sahihi au hata wale wanaofikiri hatupo kwenye mrengo sahihi, kufikiri kwamba tumekata tamaa au tunaelekea kupoteza kwenye hili.
Bana, wakili, tunataka pia tufahamu kwa namna ambavyo ni jambo lilivyo. Mara ya kwanza wakati mnapeleka barua mlisema kwamba ikifika tarehe 10 mtakwenda mahakamani, lakini mmesema mmepitia baadhi ya vitu, leo mmeamua kurejea tena kwenye ofisi za msajili ili kuzungumza naye na kuleta baadhi ya hoja zenu, na mmesema kwamba mmeambiwa mtajibiwa siku za hivi karibuni, lakini kimsingi na nyinyi lazima pia muwe na utaratibu wenu kwamba mmepanga sasa hizo siku za hivi karibuni huenda itachukua muda gani, ambapo kama mjajibiwa kwa wakati sahihi sasa na nyinyi ndio mtachukua ile hatua yenu ya kwenda mahakamani, kwa sababu moja ya hoja yenu ya msingi ambayo mnaisimamia ni kwamba mkishindwa kusikilizwa na BMT lazima mfike mahakamani ili kufuata sheria zaidi.
Kwanza kabisa kama tulivyotangulia kusema, BMT ndio chombo chenye mamlaka halali ya kulifuatilia hili swala ambalo tunaloenda nalo kwa sasa. Na kama nilivyosema, baada ya utafiti, unajua tunapoenda mahakamani kwanza unatafiti kujiridhisha na mazingira ya kesi uliyokuwa nayo. Sasa tumefika mahali tukaona kwamba tatizo kumbe ni kubwa kuliko tulivyokuwa tunalitazama. Kwa sasa kwa ukubwa huo, kile kipengele, kile kipande cha ukubwa kilichokuwa kimebaki tulikuwa tujakiwasilisha kwa msajili, ambacho ndio tumekiwasilisha sasa ili na yeye aweze kukifanyia kazi. Lakini kwa upande wa pili kwamba timeline ama muda ambao tutakao tumia kusubiria majibu yetu, kwanza kama nilivyotangulia kusema tuna imani majibu yatatoka haraka iwezekanavyo. Lakini kama majibu hayatotoka haraka iwezekanavyo, sasa ndio tutaenda kwenye ile hatua inayofuata ya kwamba ya kwenda kwa mwamuzi wa mwisho ambaye ni mahakama. Na kwenye mahakama kama tunavyozungumza, tunaweza tukaenda kwenye mahakama kuitaka mahakama, amini kuiomba mahakama imtake msajili wa vyama vya michezo aijibu barua yetu kama ambavyo tulikuwa tumemhoji, au kwa upande mwingine tukaenda kwenye mashauri yanayohusiana na haki za kikatiba zinazovunjwa kupitia katiba ya TFF, lakini pia kanuni zinazoongoza masuala ya TFF. Labda niseme kwamba sisi kama mawakili watano swala hili tunalifuatilia kwa karibu, na actually sisi tunawakilisha maslahi ya watu wengi zaidi ambao wana maslahi kwenye swala hili. Tuna imani kwamba serikali italifanyia kazi kwa upande wa BMT. Maana yake nikisema serikali ndio ile notion ya kwamba serikali inaingilia masuala ya michezo. Yaani niseme mamlaka halisi italishughulikia. Lakini hata kama humo ndani kunawezekana kama mnavyofahamu mpira wa nchi yetu ulivyo, watu wanawezekana wakawa kidogo wazito kuact. Sasa tunawashauri hao watu ambao wanapata uzito kufanya utekelezaji wa hili swala wapunguze uzito, kwa sababu kilichopo mbele yetu sio matakwa ya watu binafsi, ni matakwa ya kikanuni, kisheria na kisera. Kwa hiyo na hatuna budi kuyasimamia. Tunawezekana tukawa hatuyapendi kweli matokeo ya kitakachotokana na uamuzi wa hilo swala, lakini tunalazimika kwa sababu sheria ndio inatutaka tufanye hivyo.
Kwa mtu ambaye hajui kabisa kwamba ndo mara ya kwanza nakusikiliza, hoja zenu za msingi ambazo mmezileta leo azichukue, ajue kwamba ni hii bila kuchukua muda mrefu, ni hoja gani?
Kwanza, kwa nini mpaka sasa hivi hatujajibiwa? Hiyo ndio ilikuwa hoja ya msingi kuja kuifuatilia. Lakini pili, tumewasilisha hoja kwamba tumebaini kwamba mbali na kwamba chama cha soka cha Tanzania TFF kinatumia katiba ambayo ni haramu, hata wajumbe ambao wanaotarajiwa kushiriki kwenye kuchagua na kuchaguliwa kwenye zoezi hilo ni batili, kwa sababu wamekaa kwenye ofisi zao hizo wanazozisimama. Hapa nazungumzia hasa hususan niseme wale wenye viti wa vyama vya soka vya mikoa na wilaya, vya mikoa na wilaya wamekaa kwenye nafasi hizo wanazozishikilia kwa kipindi kinachozidi miaka 8 ambayo inatakiwa kwa mujibu wa sera ya michezo ya taifa. Na hawa watu of course kwa maslahi ya muda kwa sasa sitowataja, tutawaweka, lakini mwenyewe mkifanya research mtawafahamu na mtawapata, mnaweza kuwaibua, ni waandishi wa habari mkawaibua.
Kwa mujibu wa kanuni na taratibu ambazo ziko kwa sasa hivi, mgombea urais ambaye ni rais wa shirikisho la mpira wa miguu Tanzania Wallace Karia, kwa mujibu wa taratibu ambazo zipo za nchi, yeye amebakiza vipindi vingapi vya kugombea kwa msaada, ili watu wengine waweze kuelewa?
Kimsingi tukirudi kwenye tamko la sera, ile tamko la sera linasema kabisa mtu ili kuepuka mtu kujimilikisha vyama vya michezo, basi awamu za uongozi zinapaswa ziwe kama vile. Na kama kumbukumbu zangu ziko sahihi, nadhani bwana ulinitajia aliingia mamlakani mwaka 2017. Sasa 17 mpaka 21 itakuwa ni minne. Ukiweka 21 mpaka leo 2025 itakuwa ni minne, kwa jumla miaka 8. Kiutaratibu wala haihitaji rocket science kusema kwamba muda wake umeisha, na kama atagombea na ataruhusiwa kugombea kama ambavyo tumemuona ameruhusiwa, tunafikiri atakuwa anakiuka, yani naye pia atakuwa analeta mgogoro wa kikatiba na zile kanuni. Sasa hivi hapa tu, sisi ugomvi wetu ni katiba na kanuni za TFF. Lakini sisi utaratibu wa ndani huko wa TFF hatufahamu. Lakini wapo huyo bwana ataruhusiwa, sababu bado wanaendelea na usahili kama ninavyosoma, si ndio? Na usahili unaweza ukamtoa mtu au ukambakiza. Kwa hiyo wanasubiri awamu ya mwisho ili wamalizie waone nini kitakachofanyika. Kama watamwacha, manake na yeye atakuwa ni kesi yetu mpya, kwa maana kwamba yeye sasa kama mtu binafsi amezidi ule muda wa kisheria ambao mtu anapaswa kufanyaje kuwa mahakamani. Ila mpaka sasa hivi sisi hatuna matatizo yoyote, wala hatupendi kumweka Karia kama ndio center ya swala letu hili, na sababu ni moja tu, kwa sababu tayari TFF ndani huko kuna mchakato unaendelea ni wa kikatiba na matches katiba ni mbovu, lakini wao wanafuata hiyo katiba ambayo tayari ipo. Sasa sisi ndo tunai challenge huku, kwa hiyo hatuwezi tukaingilia katikati hapo. Sasa mpaka litakapotokea jambo ndipo sisi tuta act, ndo kazi yetu tumepewa sisi. Asante sana.